Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri kabisa. Mimi pia hali yangu iko salama hapa studio, namshukuru Mungu. Pia niukaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambazo letwa kwenu nami David King International Journalist. Karibu sana. Diwani wa kata ya Lwanima iliyopo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza ametoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ndani ya kata hiyo kwa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata Lwanima kwa kipindi cha mwaka 2020-2023.
Taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Januari 2023. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa na wajumbe wa halmashauri kuu ya kata, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2023 kata ya Lwanima tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyotajwa hapo juu yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Pale ndugu mwenyekiti, naomba kwa upande wa maandishi, nafikiri mwandishi hakuchapa vizuri, lakini kwenye upande wa tarakimu inaeleza vizuri. Ni miradi ya bilioni 3 milioni 785 780 elfu na 576. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Miradi ya elimu. Katika miradi ya elimu, miradi ya shule za sekondari na miradi ya shule za msingi. Tunaingia kwenye kipengele cha shule za sekondari. Ndugu mwenyekiti, katika miradi ya shule za sekondari tuliyotekeleza ni ujenzi wa vyumba 23 vya madarasa na kumalizia vyumba 4, utekelezaji wa madawati 256, na pia serikali inaendelea kutoa pesa ya elimu bure, posho za madaraka kwa kila mwezi kwa wakuu wa shule ya sekondari Lwanima. Pia taaluma imepanda mwaka hadi mwaka kwa shule na kupelekea kuongezeka ufaulu wa wanafunzi wa kujiunga na elimu ya juu. Ujenzi wa matundu 10 ya vyoo katika shule ya sekondari Lwanima, ujenzi wa matundu 16 ya vyoo shule ya sekondari Sawa. Haya ni matundu 16, samani. Ujenzi wa matundu 16 ya vyoo shule ya sekondari mpya Sawa. Kipengele cha shule ya msingi. Ndugu mwenyekiti, miradi ya shule ya msingi tuliyotekeleza ni ujenzi wa maboma matatu katika shule ya msingi Sawa, hii ni kwa kutokana na nguvu ya jamii na mfuko wa jimbo. Ujenzi wa misingi 12 na ofisi 6 za walimu, mawe tilipu 8 Sawa shule ya msingi. Ujenzi wa misingi miwili na ofisi moja katika shule ya msingi Lwanima. Ukarabati wa madawati 76 katika shule ya msingi Lwanima. Pia serikali inaendelea kutoa pesa ya elimu bila malipo na posho kwa wakuu wa shule hizi mbili. Ujenzi wa misingi minne na ofisi moja shule mpya ya Bugayamba, nayo ni kwa kutokana na nguvu ya jamii. Ununuzi wa viwanja ambao pia umefanywa na eneo la Bugayamba ambao kama mtaa cha kujenga shule ili kuunga mkono juhudi za mwenyekiti Bahati Rubatula ambaye alikuwa amezianzisha, ambaye kwa sasa ni marehemu. Ujenzi wa misingi mitatu na ofisi moja shule mpya ya Kagera. Hii yote ni nguvu ya mtaa wa Kagera na nguvu ya jamii. Ujenzi wa misingi mitatu shule mpya ya Nobola ambazo misingi hii haijakamilika. Mawe yapo kwenye kiwanja tilipu 9 kusawazisha kiwanja cha shule. Hii ni nguvu ya jamii na jiji. Miradi ya afya. Ndugu mwenyekiti, katika idara ya afya miradi ni moja, kipengele cha kwanza, ujenzi wa jengo la OPD Sawa, ununuzi wa vifaa tiba na dawa katika zahanati zetu mbili Sawa na Isebanda, na huduma za wagonjwa zinaendelea kutolewa kwa Weledi na kupunguza kwa malalamiko. Huduma za chanjo mbalimbali zinaendelea kutolewa kwa watoto wote wanaohusika na chanjo. Kipengele cha mwisho, huduma za wajawazito, watoto, wazee zaidi ya miaka 60 zinaendelea kutolewa bure sanjari na kutolewa kwa vyandarua kwa wajawazito bure.